Ualbino akamtumbukiza chooni. Hii yote ni kutokana na nini? Alikataliwa na baba yake akisema kwamba huyu mimi si mwanangu na wala si damu yangu, kwa maana umeniletea mkosi katika familia yangu. Lakini isitoshe, mwaka 2017 mkoani Mbeya tarehe 23 mwezi wa kwanza 2007 lilifukuliwa kaburi la mtu mwenye ualbino, watu wakachukua viungo wakavipeleka walipovipeleka. Lakini isitoshe, juzi tu mwezi mmoja uliopita, mkoa wa Manyara wilayani Babati ameuliwa mtu mwenye ualbino, na wakati tunafanya ziara pale tumetokea Singida tukapewa hiyo takwimu, na hata mimi nilipofika niliambiwa, wewe hapo usikae, hata kulala usilale, ondoka katika eneo hili, kwa sababu hapa juzi kati tu mwenzako ameuliwa. Ndugu zangu katika imani, tunajiuliza sisi ni watu wa namna gani mpaka dunia inatuandama namna hii? Mwenyezi Mungu ameumba Wachina, ameumba Waarabu, ameumba Wazungu, ameumba Waswahili, ndani yake maalbino wapo, mpaka wanyama. Kuna ng'ombe maalbino, kuna mbuzi maalbino, kuna mpaka paka maalbino wapo, lakini watu elimu hii hawaijui kwa sababu hawataki kusoma elimu hii, wanatuona kama vile ni watu wa kawaida, na ndio maana wanatunyanyapaa. Na ndio maana ukipita unasikia dili huyo, dili huyo, dili. Hii kauli hamjawahi kuisikia? Waislamu lazima tuulizane, hii kauli hamjawahi kuisikia? Ukisikia kitu dili, maana yake kinauzika. Kwa hiyo mtu kama mimi unaweza ukaniuza pahala popote kule, watu wakaninunua wakanifanya wanavyotaka wao. Dunia Waislamu imekwisha, unyanyapaa umezidi, ukatili umezidi, tena tunanyanyapaliwa mpaka na viongozi wa dini, sio familia tu. Wakati mwingine mpaka viongozi wa dini wanatunyanyapaa. Wakati tunaingia katika mkoa wa Tanga jana, shekhe, tulipita msikiti mmoja pale mjini. Nimeenda kuomba nafasi ya kuzungumza na nimekuja na ugeni mkubwa sana wa usalama katika mkoa huu kama mfahamu. Wakati nimefika pale naomba nafasi, shekhe imamu ananiambia, wewe zeru zeru utaongea nini? Inna lillahi, zeru zeru utaongea nini? Imamu mzima anazungumza maneno kama hayo.
Wewe huku msikiti utatutajia sisi.
Shekhe, nahifadhi kutokana na hali ya tunasema kwamba hali ya kiusalama zaidi, sawa eh? Lakini nataka nikwambie nimejibiwa hivyo, lakini mtu hajui CV yangu ilivyo. Wanatuona kama vile hatuna elimu, wanatudharau, ukienda kuomba kazi unanyimwa. Lakini nataka nikutolee mfano mimi niliyosimama hapa. Kwanza ni imamu mkuu wa Masjid Faruki Kiwalani, Dar es Salaam. Ukifika Dar es Salaam, nyuma ya uwanja wa ndege, Dar es Salaam nyuma ya uwanja wa ndege kuna msikiti unaitwa Masjid Faruq, imamu wake mkuu ni mimi. Lakini isitoshe ni katibu hamasa wa albinism, ndio kama hivi tunavyopita tunahamasisha. Lakini isitoshe ni mwalimu mzuri wa kompyuta unaoijua wewe, programu yoyote katika kompyuta hauniongopei. Lakini isitoshe ni tahfidhi al-Qur'ani juzuu 30 katika hichi kifua. Nilikosomea sikujui, anajua Allah tabaraka wa taala. Macho yangu ni hafifu, lakini msahafu uko hapa na anahifadhisha watoto pale Kiwalani. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA lilinileta katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni. Nilikuwa nahifadhisha watoto pale Handeni mjini, Madrasatun Najahi iko pale, nilikuwa nahifadhisha watoto Qur'ani. Sasa imamu ananiambia wewe zeruzeru utaongea nini? Hajakuwa hajui, saa ingine mimi ni imamu mwenzake na saa ingine nina elimu kumshinda yeye. Kwa haya niliyoyasema, msahafu mzima saa ingine yeye hana, hata kompyuta haijui, lakini saa ingine haya yote hayafahamu. Waislamu, huu ni msiba. Neno zeruzeru ukiniita mimi nina uwezo wa kukushtaki mahakama yoyote na ukafungwa, kwa sababu umeninyanyapaa na umezungumza lugha ambayo si rafiki kwa upande wangu. Lugha sahihi ni mtu mwenye ualbino. Hii ndiyo lugha sahihi. Waislamu, dunia inatisha, msitutenge, msitunyanyapae, twendeni sawa kwenye haki zote, haki ya elimu, haki ya kuishi na haki ya usalama na haki ya kupendana. Sisi wote ni wamoja, wote. Mwenyezi Mungu katuumba, kasoro yetu ni ngozi tu, lakini sisi wote ni wamoja. Wewe ngozi yako nyeusi, mimi ngozi yangu nyeupe, lakini kumbukeni kuna wazungu, kuna Waarabu. Mbona hawa hamwanyanyapai? Huyu albino kakosa nini? Na wengine mpaka kwenye familia, shekhe, unaenda unaoa, mtu anakwambia sisi hatuozeshi kwenye familia yetu maalbino. Mimi baba yangu ni mweusi, mama yangu ni mweusi, mke wangu ni mweusi, Nimtoe mtoto mwenye rangi kama ya kwangu. Huyu ndio Allah, anajua jinsi gani ya kutengeneza. Sasa je, na mimi niseme kwamba wewe kuzaliwa mweusi na kunyanyapaa, wewe sio mwanangu, nataka mtoto kama mimi? Sasa dunia Waislamu imekwisha, watu wanatuua kimya kimya. Babati hapo juzi tunakwambieni, takwimu tunayo. Sasa tunatembea mpaka mtu akikupa salamu hivi unaogopa, yaani ile salamu alaykum, unajua huyu anaweza akaondoka na mimi, kwa sababu ni hatari. Lakini vile vile nataka niwaambieni, tunahamasisha juu ya saratani ya ngozi. Waislamu, hii ngozi unaoiona hapa, hii ngozi ni ya gharama. Nikikwambia ngozi ya gharama, maana yake ina mahitaji makubwa, na ndio maana wengi ndugu zetu waliokuwa vijijini wanaumia kwa sababu matumizi yake hii ngozi ni ya gharama. Hili jua limeumbwa na Allah tabaraka wa taala, lakini likikupiga katika hii ngozi ukitoka kidonda, kupona ni mtihani. Malengelenge, vipele, majipu yanasababisha saratani ya ngozi ambayo inaitwa kansa. Wengi watu wenye ualbino wanaugua ugonjwa wa kansa. Mwenyezi Mungu atuepushe na ugonjwa huu hatari. Rosheni yake moja ya ngozi, rosheni kama hii unaoiona hapa, hii rosheni hii inauzwa shilingi 37,000. Rosheni hii hapa, na hii ndio inaishia ya kwangu mimi, inauzwa shilingi 37,000. Na hii ni ya mchana tu, ndio ushazurura mchana, unatakiwa upake rosheni hii. Sasa umefika jioni, jua limekupiga, mwili ushakuwa mwekundu, unataka upooze makali yale ya jua, unatakiwa upake rosheni ya usiku ambayo gharama yake ni shilingi 60,000. Jumla ni shilingi 97,000. Ndugu yangu, kama hali ni tete kama mimi hivi, utaishi katika mazingira hayo? Utatoka nje utembee? Ndio maana unakuta wengine huko wamerojoka na madonda, wana madonda, wana madonda, kwa sababu matumizi yetu ni makubwa. Sasa sikukwambia kwamba uombe dua Mwenyezi Mungu asikupe mtoto wake. Haya ni makadirio kwake mwenyewe. Usimpangie Mwenyezi Mungu haki yake ya kuwaleta viumbe duniani. Akikupa sema alhamdulillah, kama sisi wazazi wetu walivyoshukuru. Lakini matumizi yetu ni makubwa. Tembeleeni pale KCMC Moshi hapo Kilimanjaro, tembeleeni pale makao makuu yetu Dar es Salaam Ocean Road, njooni pale Muhimbili hospitali, angalieni watu walivyoumia. Nataka niwaambie, angalieni watu walivyoteseka. Ningewaonyesha picha hapa, ziko kwenye begi pale. Watu wana madonda mashehe, haya macho yamechongwa, yani yamechongwa kabisa, hawaoni hata kidogo, manzi wanawatembelea huko. Picha ziko hapa. Midomo hii imechongwa, yani mtu atakula hawezi, analia mipira na manzi wanang'ong'a. Lakini miguu hii hapa mtu atembei, vidole vyote vimekatwa kwa ajili ya kansa. Sasa tunashukuru serikali kwa namna moja au nyingine inatusaidia, alhamdulillah. Lakini vile vile tunawashukuru wahisani, vile vile sisi wanatusaidia. Lakini wahisani wengi wanaotusaidia ndugu zangu ni Roma, ni Katoliki. Huu ndio ukweli. Mpaka tunajiuliza, kwani sisi Waislamu hatuna wenzetu ambao wana uwezo wa kutushika kwa ajili ya hawa watu? Mkoa huu wa Tanga tuliletewa wagonjwa wa saratani 11. Mmoja wapo ni mtoto ambaye katelekezwa na baba yake, alikuwa ana kansa katika shingo.
Shehe, umetutisha sana.
Ana kansa katika shingo. Tukamfanyia fikira pale, alhamdulillah. Na tunawaleta hapa shule. Kuna shule inaitwaje shekhe? Inaitwa Pongwe, sawa eh? Kuna shule pale inaitwa Pongwe. Ukifika pale utawakuta watu wenye ualbino, watoto wako pale wanasoma kwa msaada, wako pale. Sasa ndugu zanguni, tunapita na haya mabango. Unaweza ukatukuta viwanja vya mpira, unaweza ukatukuta kwa mfano wale wanaotembeleaga uwanja wa Taifa Dar es Salaam kule, unaweza ukanikuta nipo kule na wenzangu, au mikoa yoyote tumepewa kibali na serikali, tunatembea masokoni kuhamasisha juu ya saratani ya ngozi na kuishi na watu wenye ualbino. Bango linasomeka: ndugu Mtanzania mzalendo, unaombwa kuchangia maalbino kwa ajili ya saratani ya ngozi. Toa kwa upendo na imani, Mwenyezi Mungu atakulipa. Bajeti yetu sisi kwa mwezi ni 5,700,000. Mwezi uliopita tumezurura Dodoma, Singida, Babati mpaka Arusha, ndio tumeikamilisha 5,700,000 ya mwezi uliopita. Mwezi huu leo tarehe 4 tumeanza ziara katika mkoa wa Tanga jana, ndio tuendelea kuhangaikia hawa wenzetu, tunawahangaikia. Mimi hapo unaponiona ndio afadhali, Jana tumezunguka huko mjini pamoja na kashfa tunazopewa, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua, lakini Waislamu wenye upendo wametukirimu. Sasa atakayeguswa na jambo hili, tunajua msikiti una kadhia nyingi, una mahitaji makubwa, lakini atakayeguswa na jambo hili, shekhe, fungua, kuna namba za simu, kuna watu wanaweza akachukua wakaja kule Muhimbili, wakaja Ocean Road, wanaweza akatupigia, au mtu anaweza akawa na mchango akatutumia pala ni wasala. Lakini atakayeguswa na jambo hili, Waislamu na kuombeni, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Allah anasema hamtoupata wema mpaka mtoe miongoni mwa vile ambavyo mnavyovipenda. Miongoni mwao ni kuwasaidia watu wenye maradhi.